Naitwa Stanley Wilson, mkazi wa Nkuhungu, Dodoma hii. Nakumbuka jana mida kama saa 1 hivi na nusu usiku tulikuwa tukitoka safari, tumefika sehemu moja hivi kwa hapo ni Bahi. Kwa hiyo akaweza kukutana dereva wetu kwenye gari yetu na trekta ilitokea ghafla mbele. Kwa hiyo ndo kwenda kuvaana kuumana, ndio ikawa imesababisha ajali tayari. Yeah.
Hali yako kwa sasa wanaendelea?
Hali yangu kwa sasa hivi ni nzuri. Natia afadhali kidogo kwa sababu jana nilikuja hapa nakumbuka nilikuwa naumwa kweli. Nilikuwa naumwa sana, lakini kwa siku ya leo kidogo Mungu ni mwema, najisikia vizuri. Mimi nilikuwa natokea sehemu moja inaitwa Makanda. Kwa hiyo kutoka Makanda kule kuja huko mjini kijiji kimoja kinaitwa Ngurugano. Sasa kabla ya kufika Ngurugano tumetoka Makanda ndo ajali ikatokea mida hiyo. Ya, kwa hiyo sikuweza kukumbuka pale nini kimeendelea na imekuwaje kwa sababu tayari kama nilipoteza fahamu hivi. Sikuwa naelewa nini kinachoendelea. Ila badala ya hapo muda fulani nikaamka nikapelekwa hospitalini Bahi. Badala ya kupelekwa Bahi, nikaandikiwa barua ikiwa kama ni rufaa naweza kusema kwa ajili ya kuweza kuletwa huku mjini kabisa General Hospital.
Naitwa Benedict Stefano. Tulikuwa tuna sherehe jana huko. Kuna mdogo wetu alikuwa anaoa. Tumeoa tu vizuri, tukaanza kurudi. Tulipofika tu hapo Chintinku, kuna kijiji mbele yake, si kinaitwaje? Shaki sana, nilikuwa nimekaa mimi nasinzia pale kwenye mlango. Shangaa yani, nishangaa tu mimi napakiwa kwenye gari. Watu wanalia hapo chini nini. Kaangaa mimi mwenyewe nimeumia. Hapo tu maharakati yakaanza. Tukaenda Bahi kule kwa mwana chuo kule. Wakaona labda tumezidiwa sana, wakatuleta huko.
Kwa hiyo tulipokea jumla ya watu ambao walikuwepo kwenye hiyo ajali 19. Kati ya hao waliofariki walikuwa ni watano, wakiwemo wakina wanawake wawili na watoto wawili pia. Na waliopata majeruhi mabaya walikuwa ni 7 ambao walipata maumivu makali kichwani, mikononi na wengine pia walivunjika viungo zaidi ya vimoja. Na hao pia tuliwapeleka hospitali ya mkoa Dodoma mjini kwa ajili ya matibabu zaidi. Na tuliokuwa tumebaki nao ambao wenyewe hawakupata maumivu makali zaidi walikuwa ni 7. Kati ya hao 4 tuliwaruhusu wakaenda nyumbani na watatu bado tunao hapa nje, tuliwaweka kwa ajili ya kuwasubiria. In case watapata matatizo mengine basi tuende nao mjini. Na kati ya hao wawili wamevunjika, mmoja akavunjika mguu, mwingine alipata shida ya kidole hiki kilivunjika pia kilitoka. Kwa hiyo tulifanya amputation na tukafikiri kwamba ni vizuri akaenda akaona na watu wa mifupa kwa ajili ya kama kutakuwa na hitaji la correction zaidi kwenye hiyo amputation.
Ninyi polisi muendeshe operation ya kuhakikisha, kwa sababu mna idara yenu ya kuhakikisha magari yanayokuwa barabarani yana sifa za kuwa barabarani. Madereva wana sifa za kuendesha yale magari. Unaweza ukashangaa huyu dereva wa trekta anaweza kupata leseni hana. Nyinyi nendeni mkakague. Anaweza kupata leseni hana. Watu wanadhani kuwa na leseni kwenye magari ya abiria, kwenye magari haya madogo, lakini haya matrekta ambayo yanafanya kazi vijijini huko wanadhani ni ya kufanya kazi kama hivyo bodaboda. That's the problem. Kachekini hiyo. Tuendelee kuchukua hatua. Wenye vyombo vya wanaokuwa kwenye vyombo vya moto ajue kwamba kile chombo cha moto kinamtegemea yeye anayeendesha gari. Haisemi, sio punda ambao unaweza ukaipiga kofi kaipinda kulia. Yaani yenyewe ikinyoka imenyoka, usipopindisha haitapinda. Au sio jamani? Sawa. Kwa ni wajibu wa kila dereva kuchukua hatua anapokuwa barabarani. Gari halina taa liko barabarani, halina indicator liko barabarani. Yaani na sio hapa Bahi tu, karibu maeneo mengi ukipita unakuta mtu anaondoka yuko mbele na gari. Ni ujanja tu wa dereva, umakini wa dereva ambaye yuko kule nyuma anaweza akaepusha vifo vya watu. Sasa hatutaki kubahatisha, tunataka taratibu zote zifanye kazi inavyotakiwa.